Kwanza nataka nijue nafasi ya mwanamke katika ndoa na nafasi ya mwanaume katika ndoa, ili tuweze sasa kuangalia hiyo stability mnayoizongea, huo usawa
Ndio. Ndio.
Hapo ndo pazuri.
wa kuweka nani mlezi, nani mhudumia familia, ili tuanze kujua majukumu yanagawanyika vipi.
Sasa iko hivi.
Tukienda kunyoshea watu vidole tuyajue.
Hapo pazuri. Hapo pazuri mwalimu.
Sasa majukumu ya mwanamke nyumbani nadhani anafahamika.
Ndio.
Yaani mwanamke ndio mwenye majukumu ya nyumbani. Unajua kuna asilimia 50 unajua siku hizi.
Sasa hapo ndo nakuja kutoa mwongozo
Hapana.
Eh.
Jukumu kuu la mwanamke ni kuangalia familia.
la mwanamke ni kuangalia familia.
Nadhani hebu mzee wangu, hebu ambie.
Jukumu kubwa la mwanamke.
Lakini hata mwanamume sio kwamba ukishakuwa mwanamume kuna wakati labda mke atakuwa anaumwa. Lazima naye unaweza kumsaidia kumhudumia.
Hiyo ni emergency.
Maana yake not emergency.
Hiyo ni emergency.
Huwezi kuwategemea
Sio emergency.
Uko sahihi, lakini hiyo ni emergency.
ninyi.
Mtu yoyote ana jukumu la kulea familia.
Sasa hapo
Sio
Hapana.
umeshasema anaumwa.
hata kupika, mwanamume anaweza kupika.
Hapana.
Yes.
Jukumu la
Sio unaweza, mwanaume unatakiwa
Ebani, ebani.
Ni sawa.
unapika.
Tulia, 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 tulia.
Sasa ngoja. Mwalimu.
Tulia,
Sasa mimi siwezi nikarudi
Mwalimu.
tulia, tulia, tulia.
nyumbani.
Mambo amenoga, tulia, tulia.
Mwalimu naomba.
Ukaja.
Ebane, mwanamume pia una jukumu la kumsaidia mkeo. Kasema pale baba yetu.
Na huyu ni mzee wetu anajua.
Rahisi kupika, pika, mke sometimes kapata pia emergency ya kuumwa, unamsaidia kuangalia watoto. Ni moja ya mchango aliotoa mzee wetu.